Mtazamaji, kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah amemeza maneno yake ya awali dhidi ya pingamizi za mswada wa fedha mwaka 2024 kwa kuwapongeza vijana wa Gen Z wanaoshinikiza serikali kutupilia mbali mswada huo. Aidha, amewataka polisi kutotumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano, ambapo hivi majuzi Ichung'wah alisikika akiwakashifu vijana wanaoandamana akidai kwamba wanapotosha vijana wanaotoka katika maeneo yaliyo nyuma kimaendeleo. Kauli sawia zilitolewa na viongozi wengine wa serikali.
Mambo ya vijana wetu ambao tumeita Gen Z, na hawa vijana ni watoto wetu na hatuna budi kupigana na hawa watoto wetu, si ndio? Na ni vizuri nikubaliane na Mheshimiwa Kiongozi Aaron Cheruiyot ya kuwa hawa vijana wanapoandamana Nairobi, ni vizuri wale wanahusika wawapee mahala ambapo wanaweza kufanyia maandamano, ili wasizuie Wakenya wengine kwenda kazi yao, wasizuie wabunge kufanya kazi yao kwa bunge. Kila mtu afanye kazi yake. Wale wa maandamano waandamane kwa amani vile tumeona wakifanya, lakini ili wasiingiliwe na wakora wenye wanakuja kupora mali ya watu kwa maduka, kuharibu vitu za watu. Inafaa wajiangalie, wawekewe mahali pazuri wafanyie maandamano yao, sababu hiyo ni haki ya kikatiba ya kufanya maandamano.
Watu wametofautiana kimaoni na maneno ile wanasema. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atafungua njia kwa hii challenges ambayo iko, na mimi naamini pia kwamba ukweli utadhihirika na uongo utajitenga, kwa sababu katika hii maneno ya finance bill karibu asilimia 80 ama 90 ya ile maneno kwanza mnasikia ikitangazwa kwa vyombo vya habari ni maneno ya uongo tupu. Mtu unaanza kubishana na yeye na unamuuliza, basi nipe ile kipengele ambayo wewe unatofautiana naye, anakuambia hapana, ni mbaya hiyo kitu yote. Sasa ukisema ni mbaya hiyo kitu yote, na mimi najua tumesoma vizuri, nimeangalia, ninajua tumesikiza maoni ya wananchi, tumerekebisha ile tulikuwa naona ilikuwa proposal ambayo pengine much as it was necessary, lakini kwa sababu we are going through a difficult economic time as a country, tumesema wacha hiyo ingojee na tumepunguza.
So mimi naomba kwa unyenyekevu, tukienda pale bunge na tuseme tunapitisha finance bill, it is for the best interest of our people. Mimi pia nakubaliana na watoto wetu, our GZ, wanaita Generation Z, ya kwamba we must factor them. Tukipanga mambo ya finance bill to ensure kwamba hapo mbele watu wa generation Z wakuwe ndani. Tukipanga budget, mpango yao ikuwe ndani.
Na moja ya zile kura 204 ilikuwa moja ni ya Mutai. Mheshimiwa Ichung'wah, nikiingia kazi ile kitengo ya CDF hapa Kuresoi North ilikuwa 107 million. Saa hii ile yes yangu ya juzi ikarukisha kitengo ama pesa ya NGCDF Kuresoi ambayo hawa wangwana wanapata nayo basari, hiyo ndio tunajenga nayo mashule, ikaruka by another 30 million.